Kitu kimoja kuhusu wanawake warembo ni kuwa muonekano wake unaweza kubadilika kutoka huwa hapa mpaka huwa hapa. Sasa kuna dada mmoja ambaye anaitwa Daniela kutokea kule nchini Colombia ambaye pia ni traffic officer. Siku moja alipokuwa akitembea barabarani, basi jamaa mmoja akamvizia, akamrekodi kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu Daniela ni mwanamke mrembo sana na mzuri na anavutia sana. Basi jamaa akaposti katika mitandao ya kijamii. Alipoposti ndani ya lisaa hili, ndani ya lisaa moja, boom, ile video ikaenda viral. Basi akawa ni gumzo katika nchi nzima, kuanzia kwenye TV, social media, lakini pia kwenye redio. Kwa hiyo kila mtu akawa ni Daniela, Daniela. Lakini baada ya wiki chache Daniela akapotea, hakuonekana tena kama ambavyo alikuwa akionekana. Lakini baada ya miezi 6 kupita, alikuja akionekana akiwa na muonekano huu ambayo alikuwa hana nywele kichwani, nywele zimeshindwa kuota kabisa, alikuwa na makovu kwenye ngozi yake, lakini pia hata ukimwangalia uso wake unasema kwamba huyu anapitia maumivu makali. Na madaktari wakamwambia kwamba ana ugonjwa ambao ni mgumu sana kutibika, na hata watu waliowahi kupata ugonjwa huo ni wachache sana wamewahi kupona. Lakini kitu cha ajabu sasa na cha kushangaza zaidi ni kuwa katika makaburi ya Saint Camilo kule kule Colombia, kuna baadhi ya wananchi walikuta picha yake Daniela ikiwa imezungushwa na midoli na vitu vingine vya kishirikina vikiwa vimechomwa pamoja. Kwa hiyo sasa mwanamke huyu amepata mabalaa yote haya kwa sababu ya uzuri wake.